Psyche, mrembo aliyepata bahati ya kuolewa na mungu wa upendo. Psyche alikuwa ni mmoja wa mabinti watatu wa mmoja wa wafalme wa Kigiriki. Mabinti hawa walikuwa wazuri sana, lakini uzuri wa Psyche ulikuwa zaidi ya wote. Watu walisafiri kutoka kila kona ya ufalme kuja kumuona Psyche na uzuri wake. Dada zake wakamwonea wivu. Haukupita muda, Psyche akaanza kufananishwa na mungu wa uzuri. Jambo hili lilimkasirisha sana mungu wa uzuri aitwaye Aphrodite, ambaye alishangaa kuona hekalu lake likiwa tupu na watu wote wakimsujudu mrembo Psyche kwa urembo wake. Aphrodite, mungu wa uzuri, akaamua kumwadhibu Psyche kutokana na hilo. Akamtuma mtoto wake aitwaye Eros, mungu wa mapenzi na tamaa ya mapenzi, akamfanye Psyche aanguke penzini kwa kiumbe chochote cha ajabu. Ilipofika usiku, Eros alienda chumbani kwa Psyche kufanya kama alivyoagizwa na mama yake, mungu wa uzuri Aphrodite. Alipofika alimkuta Psyche kalala usingizi. Eros akatoa upinde wake na mshale ili amchome Psyche, kwani mshale huo humfanya mtu yoyote atakayechomwa aanguke penzini. Wakati akiendelea kujiandaa kukamilisha jambo aliloagizwa, Eros alianza kuushangaa uzuri wa Psyche, kwani alikubali kuwa binti huyo alikuwa mrembo sana. Wakati akiwa katika mawazo hayo, Psyche alijigeuza akiwa usingizini, na hilo lilimfanya Eros ashtuke, na bahati mbaya akajichoma na ule mshale wake wa kufanya kiumbe chochote, hata miungu, waanguke penzini. Eros akaanguka katika penzi la mrembo Psyche na hakuweza tena kufanya jambo aliloagizwa alifanye. Licha ya mwanaye Eros kuanguka penzini mwa binadamu, mungu wa uzuri Aphrodite hakuruhusu mrembo Psyche asiadhibiwe. Akamlaani mrembo huyo asipendwe na mtu yoyote kimapenzi, hivyo akakosa wa kumwoa kwa muda mrefu. Dada zake wakaanza kumcheka, kwani yeye ndiye alionekana mrembo kuliko wote, lakini ndiye aliyekosa mtu wa kumwoa. Mfalme alianza kupata maumivu ya moyo juu ya binti yake kukosa mtu wa kumwoa. Ili kusuluhisha hilo, mfalme aliamua kwenda kwenye hekalu la Delphi ambalo watu walikuwa wakienda kuomba ushauri. Mfalme akaomba ushauri juu ya binti yake. Ndipo alipoambiwa kuwa binti yake ataolewa na kiumbe chenye mabawa, na hicho kiumbe ndicho kitakachosababisha kifo cha binti huyo hapo baadaye. Hivyo wakaambiwa wamvalishe mavazi ya bibi harusi, kisha wakamtelekeze juu ya mlima, nao warudi nyumbani. Ushauri huu ulikuwa mgumu sana kwa mfalme, kwani alimpenda sana binti yake, lakini ndiyo ilikuwa njia pekee, kwani wasipofanya hivyo huweza binti huyo anaweza kupata adhabu nyingine kwa kupuuzia ushauri aliopata katika hekalu la Delphi. Kwa ushawishi wa dada zake wawili, Psyche alipelekwa kwenye kilele cha mlima na kuachwa huko akiwa amevalia nguo za bibi harusi. Alikaa pale peke yake kwa muda mrefu akisubiri kiumbe aliambiwa atakuwa mume wake. Upepo ukavuma ukaanza kumchukua Psyche kuelekea mawinguni, na upepo huo ulikuwa ni mungu aitwaye Zephyrus au upepo wa magharibi. Zephyrus alimchukua mpaka kwenye jumba lililo mawinguni ambalo aliambiwa ndiko atakutana na mume wake. Hekalu lilikuwa zuri sana, lenye mapambo ya dhahabu na bustani nzuri. Psyche alipendezwa na uzuri wa jumba hilo. Alipewa maagizo kuwa mume wake atafika wakati wa usiku, na katika chumba chao alitakiwa kuzima taa kabla ya mume wake kufika. Psyche alihofia sana, kwani alidhani mume wake atakuwa ni kiumbe wa kutisha. Baada ya muda, Psyche alihisi kushikwa, na jambo la kushangaza ni jinsi alivyoonyesha upendo na mume wake huyo. Ilikuwa ni kawaida yao kukutana usiku kukiwa na giza nene, na kulipokuchwa mume wake huyo alikuwa keshaondoka. Siku moja Psyche akamwomba mume wake amuone sura yake, lakini mume wake huyo alikataa na kudai jambo hilo ni jambo ambalo Psyche hatakiwi kulifanya. Baada ya muda, Psyche alianza kuwakumbuka nduguze. Akaomba ruhusa kwa mume wake ambaye alimruhusu, kwani ilikuwa ni kipimo cha upendo wa Psyche. Endapo atarudi itaonyesha ni jinsi gani ana upendo. Ndugu zake walishangaa kumwona Psyche, kwani hawakudhani kama atakuwa hai. Muonekano wake uliwashangaza wengi, kwani alikuwa kama malkia mwenye utajiri wote duniani. Dada zake walimwonea wivu, kwani ilikuwa wazi kuwa mdogo wao alikuwa akiishi maisha ya kifahari. Kutokana na wivu waliokuwa nao, wakaanza kupinga kile alichowasimulia Psyche. Ili kuthibitisha hilo, Psyche akawachukua dada zake na kuwapeleka katika hekalu alilokuwa akiishi. Dada zake hawa wawili walizidi kupata wivu, ndipo wakaamua kumpa ushauri waliojua utamharibia kila kitu. Wakamkumbusha maneno walioambiwa katika hekalu la Delphi ya kuwa kiumbe huyo ndiye atakayehusika na kifo chake. Hivyo dada zake Psyche wakamwambia, japo kila kitu kinaonekana kizuri, ila umeolewa na shetani, hivyo usiku akilala, shika kisu kisha washa taa na umchinje. Ilipofika usiku, Psyche akafanya kama walivyomshauri dada zake, akawasha taa na kumtazama mume wake. Akajiandaa kuona kiumbe cha ajabu. La haula, haikuwa kama alivyotarajia, kwani mbele yake alikuwa akimtazama kijana mzuri mwenye mabawa. Psyche hakuamini anachokiona, akamsogelea mume wake ili amtazame kwa makini. Ndipo akagundua kuwa huyu alikuwa mungu wa mapenzi na tamaa aitwaye Eros. Wakati akimsogelea, tone la mafuta kutoka kwenye taa likamdondokea mungu Eros, na aliposhtuka akamkuta Psyche akiwa ameshika kisu na amewasha taa. Eros alikasirika sana, kwani alijua Psyche alitaka kumuua kwa kisu. Kutokana na hasira aliyokuwa nayo, Eros akamwahidi Psyche kuwa hatokaa amuone tena, kwani amevunja makubaliano yao. Baada ya kukaa kwa muda mrefu akiugulia maumivu ya kumpoteza Eros, Psyche aliamua kuondoka katika hekalu na kuishi nje ya hapo. Japo muda ulizidi kupita, Psyche hakuacha kumwaza Eros, na baada ya muda akapata ushauri kwenda kwa mama yake Eros, mungu wa uzuri aitwaye Aphrodite, ili apate kurudishiwa penzi lake. Wakati huo, kumbuka kuwa Aphrodite ndiye aliyetaka kumlaani Psyche aanguke kwenye penzi la kiumbe wa ajabu. Bahati mbaya mwanaye Eros akajikuta penzini mwa mrembo huyo. Hivyo hii ilikuwa nafasi nzuri kwa Aphrodite kumwadhibu Psyche, kwani ndiye aliyefanya watu wamsahau Aphrodite, mungu wa uzuri, na kumwabudu Psyche, utadhani yeye ni mungu. Psyche alikuwa tayari kufanya lolote ili apate msamaha wa Aphrodite na aweze kurudisha penzi lake kwa Eros. Lakini haikuwa rahisi, kwani Aphrodite alitaka kutumia muda huo kulipiza kisasi. Hivyo akaanza kumpa maagizo magumu akimwahidi msamaha na kurudishiwa kwa penzi la mwanaye Eros. Zoezi la kwanza, Psyche alitakiwa kutenganisha mbegu za mazao mbalimbali zilizokuwa zimechanganywa. Zoezi hili lilikuwa gumu sana na linalochosha. Lakini wakati huo Eros alikuwa akitazama kwa mbali kila kinachoendelea. Inadaiwa kuwa Eros akawatuma siafu ili wamsaidie Psyche kutenganisha mazao hayo, jambo ambalo lilimshangaza sana mungu wa uzuri Aphrodite. Imekuwaje Psyche akamaliza kazi hiyo kwa muda mfupi? Zoezi la pili, akaambiwa akalete manyoya kutoka kwa kondoo wakali. Aphrodite alijua kuwa kwa kufanya zoezi hilo Psyche ataenda kuuawa na wale kondoo, lakini haikuwa hivyo, kwani Psyche alipata msaada wa miungu. Aphrodite alishangaa sana na kuamua kumpa zoezi la mwisho ambalo lazima lingegharimu maisha ya Psyche. Akamwambia, kutokana na usumbufu ulionipa umesababisha uzuri wangu kupotea, hivyo nenda kuzimu na ukamtafute mungu aitwaye Persephone na umuombe ajaze uzuri katika kiboksi hichi. Psyche alijua kuwa mwisho wake umewadia, kwani hakukuwa na njia yoyote ya kwenda kuzimu isipokuwa kufa. Akaamua kufanya maamuzi ya kutaka kujitupa katika jengo refu, na atakapodondoka kifo kitampeleka mpaka kuzimu. Kabla hajafanya hivyo, alisikia sauti ikisema, kuna njia ya kwenda kuzimu bila kutoa uhai. Ndipo akapewa maelekezo ya kumtafuta mmoja ya waendesha mitumbwi ambaye huwapeleka watu kuzimu na kuwarudisha kupitia mto uliojaa roho za watu. Psyche alilipa shilingi 2 kwa mwendesha mtumbwi moja kwa moja mpaka kwa Persephone ambaye alikijaza kiboksi hicho kwa uzuri mpaka kikafurika, na akapewa maagizo kuwa asikifungue kiboksi hicho hata kitokee nini. Psyche akiwa njiani kurudi nyumbani, aliona taswira ya sura yake katika maji ya mto. Psyche akatamani kuchukua uzuri kidogo ili arudi katika hali yake. Alipofika nchi kavu, akajificha na kukifungua kiboksi hicho. Kumbe hakukuwa na uzuri kama alivyodanganywa na mama mkwe wake. Kiboksi kilijaa roho ya mauti, na papo hapo Psyche akaanza kuishiwa nguvu, uhai wake ukaanza kutoka taratibu.
Eros alikuwa akiangalia kwa mbali, ndipo alipowahi kutaka kuokoa maisha ya binti huyo aliyempenda sana. Lakini tayari mungu wa kifo aitwaye Thanatos alikuwa pembeni ya mwili wa Psyche akichukua uhai wake. Kwa kutumia nguvu zake, Eros alifanikiwa kuitoa roho ya umauti ndani ya mwili wa Psyche na kuirudisha ndani ya kiboksi. Psyche alifurahi kumwona Eros tena. Eros akamwambia Psyche akamilishe zoezi lake la kupeleka kiboksi hicho kwa Aphrodite. Wakati huo Eros akienda kwa mfalme wa miungu aitwaye Zeus kumwomba aongee na Aphrodite ili aruhusu penzi lake Eros na Psyche. Baada ya yote, Psyche na Eros walialikwa katika mlima Olympus ambako ndiko yaliko makazi ya Zeus na miungu mingine, na mrembo Psyche akapewa kinywaji ambacho ni cha miungu. Zeus akamwahidi kuwa kwa kunywa kinywaji hicho hatakufa milele na penzi lake na Eros halitoweza kuvunjika daima. Na huo ndo ukawa mwisho wa penzi la Psyche pamoja na Eros, mungu wa mapenzi na tamaa ya mapenzi. Tafadhali subscribe Bongo Fasta ili uelimike na kupata habari na stori za kusisimua.